Ninakukaribisha tena ndugu mtazamaji katika kipindi kizuri cha The Potter's Class. Na katika kipindi hiki sasa tunajifunza neno la Mungu kwa sababu tunaamini kwamba neno la Mungu hujenga. Na leo nakwenda kusoma kutoka kwenye kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 63. Na nitaanza somo hili na litakuwa na mwendelezo. Yohana sura ya 6 mstari wa 63, neno la Mungu linasema hivi: Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Neno la Mungu hujenga. Na tunaposema neno la Mungu hujenga, hujenga nini? Neno la Mungu hujenga maisha yetu. Katika kitabu cha Yeremia, Mungu alimwambia Yeremia, nataka ushuke mpaka bondeni na kuna kitu nitakuonyesha. Yeremia aliposhuka kule bondeni, alikutana na mfinyanzi akifinyanga vyombo vya aina mbalimbali vya udongo. Na vile vyombo kadri vilipokuwa vikitengenezwa na yule mfinyanzi, alipoona kwamba havifai, alikuwa na uwezo wa kuvivunja na kuweza kutengeneza chombo kingine. Ndipo Mungu akamwambia Yeremia, au akamtuma Yeremia kwenda kuambia wana wa Israeli kwamba ninyi ni kama udongo katika mikono ya mfinyanzi, akiwa na maana kwamba Mungu mwenyewe ni mfinyanzi na binadamu au wana wa Israeli, mimi na wewe, ni udongo katika mikono ya Mungu. Anaweza kutufinyanga kwa kadri ya mapenzi yake. Na uzuri ni kwamba, au baraka ni kwamba, mpango wa Mungu juu ya maisha yetu ni mzuri. Anatuwazia mema ili kuweza kufanya matendo mema juu ya maisha yetu, ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu. Nataka nizungumze tu somo moja linalohusu maisha yetu na Mungu. Mungu wetu ametukusudia maisha mazuri hapa chini ya jua. Na kila mtu leo anajiuliza maswali mengi sana kuhusu maisha yake. Na hata mimi najiuliza, na wewe pia unajiuliza. Lakini maisha mazuri ni yapi? Maisha mazuri ni yale ambayo mtu wa Mungu anaishi kwa mpango na kwa makusudi ya Mungu. Leo watu wengi sana wamekuwa wadhaifu, wamekata tamaa na wamekuwa wakihangaika kwa sababu ya hiki tunachokiita maisha. Na ni kweli kabisa inasumbua. Lakini neno hili ambalo nimelisoma nataka litutie moyo kwa pamoja kwamba maisha yana mlolongo wa vitu vya aina mbalimbali. Maisha yana mahangaiko, maisha yana masumbufu. Na hata umeanza kusikia watu sasa wanasema I don't care, kwamba mtu hawezi kujali tena, hawezi kujali mambo ambayo aidha ndugu zake wanafanya, hawezi kujali mambo ambayo marafiki zake wanafanya, hawezi kujali mambo ambayo wafanyakazi wenzake wanafanya, hawezi kujali mambo ambayo yanatokea katika jamii. Na wakati fulani maisha yamemfanya mtu ajisikie mpweke au ajione yuko peke yake. Ni kwa sababu tu katika ulimwengu huu watu wamekosa watu waaminifu wa kuwaamini juu ya maisha yao. Wengine waliweka imani yao kubwa sana kwa marafiki zao, lakini unajua mwisho wa siku waliwasaliti. Wengine waliweka imani zao kwa watu mbalimbali, lakini mwisho wa siku walisalitiwa. Na baada ya kusalitiwa wakaona kwamba maisha sio mazuri tena. Lakini nataka nizungumze kitu kimoja. Neno la Mungu linazungumza kwamba roho ndiyo itiayo uzima. Neno uzima katika Biblia ya Kiswahili ukilitafuta kwenye Biblia ya Kiingereza inatumia neno life. Na of course tunafahamu kwamba life ndiyo maisha na maisha ndiyo uzima. Kwa hiyo tunaposema roho ya Mungu ndiyo inayotia uzima, maana yake neno la Mungu ndilo linalotia uzima wa kweli katika maisha ya mtu. Wakati unapojisikia mpweke juu ya maisha yako, unapojisikia uko peke yako, unapojisikia una maswali mengi ya kuuliza na hakuna mtu anaweza kujibu, katika kipindi hiki nataka kumuintroduce rafiki mzuri kwa ajili ya maisha yako. Jina lake anaitwa Yesu Kristo. Wakati fulani Yesu Kristo alijitambulisha kwa wanafunzi wake, akasema ninyi sio watumwa tena, lakini ninyi mmekuwa rafiki kwangu. Ndugu mtazamaji, maisha mazuri sana hayategemei aina ya marafiki ulionao, kwa sababu binadamu wanabaki kuwa binadamu kwa sura moja au nyingine. Siku moja au wakati fulani wanaweza wakafanya mambo ambayo haukutegemea kama wanaweza kufanya juu ya maisha yako. Kwa hiyo ni vizuri katika maisha yako kumwamini Yesu kwa 100%, kumfanya Yesu kuwa rafiki wa maisha yako. Maisha yana safari ndefu sana, lakini tukiwa pamoja na Yesu katika maisha yetu tunaweza kushinda na kufikia malengo yetu. Katika kipindi hiki tutaanza kujifunza Hatua mbalimbali zinazoweza kutusaidia kuwa na maisha mazuri pamoja na Mungu. Kumbuka tu kwamba unaishi kwa sababu iko roho ya Mungu iko ndani yako. Na kama roho ya Mungu iko ndani yako, manake yako mapenzi ya Mungu anayotaka kuyafanya kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo usisahau hili kwamba pamoja na kwamba una diet nzuri, unaweza kupata chakula kizuri, unaweza kulala vizuri, unaweza kufanya kazi nzuri, unaweza kupata pesa, lakini kumbuka ni kwamba ni roho ya Mungu iliyoko ndani yako ndiyo inayotia uzima. Ndio maana siku moja hiyo roho ya Mungu ikitoka, tayari mwili wako hauna faida tena, maanake roho imetoka katika mwili. Maanake Mungu anautumia mwili wako kama chombo kwa ajili ya kutimiza mapenzi yake. Kwa hiyo maisha yana tafsiri za aina mbalimbali. Kweli kuna kutafuta na kuna kutafuta, kuna kukosa, kuna kupata, kuna kulia, kuna kucheka. Na Biblia inasema kila jambo chini ya jua lina majira yake. Na wakati fulani tunaweza tukahangaika sana kwa kazi za mikono yetu, na kimsingi tunashauriwa kufanya kazi, tunashauriwa kutoa jasho letu, tunashauriwa kufanya vitu vya aina mbalimbali. Lakini kumbuka kwamba tafsiri sahihi ya maisha ni roho ya Mungu iliyoko ndani yako. Kwa hiyo tunaanza kujifunza mlolongo wa nini maana ya maisha. Watu wengi wametoa tafsiri mbalimbali za maisha, lakini neno la Mungu linatuambia roho ya Mungu ikiwa ndani yetu ni tafsiri sahihi ya maisha. Yesu Kristo akiwa ndani yako ni tafsiri sahihi ya maisha. Na mambo yote yanaanzia pale. Utajifunza mambo mengi katika kipindi kijacho. Lakini kwa leo ni kuachie hili tu kwamba roho ya Mungu, Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako, Yesu Kristo anapokuwa ndani yako, ndiyo tafsiri sahihi ya maisha yako. Kila Mkristo atambue hili kwamba maisha yake hayajengwi au maisha yake hayatathminiwi kutokana na kipato, fedha, mali na vitu vya aina mbalimbali, kwa sababu maisha ni zaidi ya hivyo vitu unavyovimiliki. Roho wa Mungu Mtakatifu anapokuwepo ndani yako ni tafsiri sahihi ya maisha yako. Jipe moyo wewe ambaye hujaokoka, ni vizuri kumpa Bwana Yesu maisha yako. Wewe ambaye umekwisha okoka na umemjua Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hebu hakikisha kwamba unapata tafsiri sahihi ya maisha yako kwa kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Mungu akubariki sana na kuombea kila la heri. Neno la Mungu hujenga. Amen.